Alhamisi ya mwisho kabisa ya mwezi Septemba mwaka 2022, na hapa ni katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Ni kundi la 11 likiondoka kwa hiari kupisha shughuli mbalimbali katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kuelekea kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, ikiwa ni maeneo makazi mapya ya wakazi wenyeji wa eneo hili la Ngorongoro.
Wakazi wa hawa wanaohama toka eneo la Ngorongoro hulipwa fidia stahili ya maendelezo yao waliofanya pamoja na motisha kutoka serikalini. Zaidi ya hapo, hupatiwa usafiri wa kuwafikisha Msomera, usafiri wa kwao na usafiri wa mifugo pamoja na mizigo yao, na pia kupatiwa chakula wakati wa safari, na wanapofika Msomera kupatiwa godoro kwa ajili ya kujistiri, ndoo za maji pamoja na tochi na chakula.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wenyeji wa eneo hili la Ngorongoro ambao wanaondoka kwa hiari yao wenyewe wakielekea kijiji cha Msomera wameonyesha tumaini jipya na maisha ambayo yanapatikana katika kijiji cha Msomera baada ya kupata simulizi kutoka kwa wenzao ambao tayari wametangulia katika eneo la Msomera.
Kule Ngorongoro tulikuwa tumekaa kaa tu, lakini sasa unakwenda unapata mahitaji yako vizuri, unaishi vizuri. Kwa hiyo tujaribu kuhamasisha wenzetu popote tulipo, hata kwa kutumia simu, ili watufuate, kwa sababu kule ndio kuna maisha mazuri. Kwa hiyo nawashukuru wote, nasema asante. Alafu kuna sende zingine kwamba mkuu wa wilaya siku moja ametuambia hiari, muende kwa hiari. Tumekubali kwa hiari.
Mwanzoni watu waliona kama ni ligumu, lakini imegeuka furaha. Tuseme tu kwamba riziki ya mtu huwa inachelewa, lakini itafika tu kwa wakati wake. Sisi kama jamii inayoishi Ngorongoro, riziki yetu ilikuwa tu imekaa mahali pake, pamekaa tu, ilikuwa inangojea sana wakati wake. Kwa miaka mingi kwa kweli, mtu unaweza ukakaa mahali mpaka ukazoea kwamba haya ndio maisha yangu, kumbe sio ndio maisha yako. Lakini kwa kipindi hiki sasa kwa kweli ile riziki yetu ambayo ilikuwa imekaa pembeni imefika, na tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Mapokeo ya mwanzo yalikuwa sio chanya, yalikuwa ni hasi, lakini pengine kwa sababu ya kutoelewa. Eneo ni finyu, wananchi wanaongezeka na wanyama wanaongezeka. Ninaamini ukizungumza na wananchi wenzako watakuelewa kwa sababu mnaongea lugha moja, lakini sidhani kama unaweza kuzungumza na wanyama wakakukubalia kuhama. Ninatambua jitihada hizi ni muhimu katika kusaidia kuinusuru hifadhi ya Ngorongoro.
Na je, hesabu zikoje mpaka sasa kwa wakazi ambao tayari wameondoka katika eneo la Ngorongoro? Huyu hapa ni waziri wa maliasili na utalii Dr. Balozi Pindi Chana.
Na sasa nitumie nafasi hii kuuelezea umma na jumuiya ya kimataifa kwamba tunaposema haki za binadamu, basi haki za binadamu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaoishi Ngorongoro wanapata makazi bora, wanapata eneo zuri la kilimo, wanaweza kumiliki vyombo vya usafiri, masuala ya elimu, shule ya primary, sekondari zimeshajengwa. Kwa hiyo haki za binadamu ni kuwapa wananchi wetu makazi bora na sio kuacha kuendelea wakae pamoja na wale wanyama pori. Hiyo ndiyo changamoto. Kwa hiyo nishukuru sana maelekezo haya ya serikali na niombe ushirikiano wa wadau wote na taasisi za kimataifa kwamba tuendelee kuhifadhi maeneo haya, lakini tuendelee kuhakikisha kwamba wananchi wanapata security na safety, wako salama saa zote. Tuna haki kama nchi, kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapa maeneo mazuri salama wananchi wetu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.